Na bila shaka mtazamaji, KBC ndio nyumbani kwa michezo yote. Na kwingineko, tume ya uchaguzi nchini imekariri kujitolea kwake kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Wakati wa mkutano na wagombeaji wa urais,tume hiyo ilitakiwa kutetea uamuzi wake wa kutoa kandarasi ya kuchapisha makaratasi ya kura kwa kampuni ya Inform-Lykos kufuatia madai kwamba kampuni hiyo ilisababisha kucheleweshwa kwa uchaguzi mkuu nchini Nigeria mwaka 2019. Kamishna wa IEBC Abdi Yakub Guliye alikanusha madai hayo akisema kuwa kampuni hiyo ina sifa nzuri katika uchapishaji wa stakabadhi muhimu. Tume hiyo pia ilijitenga na madai ya ukabila wakati wa kuajiri maafisa wake wa uchaguzi.
A learned friend.
Mkutano kati ya tume ya uchaguzi nchini na wagombeaji wa urais ulitoa nafasi kwa wadau kutathmini jinsi tume hiyo ilivyojiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Tume hiyo ikilazimishwa kutetea uamuzi wake wa kuchagua kampuni ya Inform-Lykos kutoka Ugiriki ambayo imepewa kandarasi ya kuchapisha makaratasi ya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti baada ya kudaiwa kuwa kampuni hiyo ilichelewesha uchaguzi mkuu nchini Nigeria mwaka 2019.
In Kenya, you understand even the impatience we normally have when the station is not open for 2 hours. So if we have to postpone this election even by a day, imagine the kind of crisis we'll be dealing with in this country. Did you ask them about that particular occurrence and what guarantee did they give you?
The first thing they told us was they were never contracted to do the Nigeria election. The truth of the matter was the Nigerian Electoral Commission contracted a local contractor who subcontracted a Chinese firm to do the ballot paper. The Chinese firm failed to deliver. And they were only contacted at the 11th hour to help them to print the ballot papers that were used finally in the election.
Malalamishi pia yaliwasilishwa kuhusu visa vya uchaguzi uliopita ambapo maajenti wa vyama walitimuliwa kutoka vituo vya kupigia kura, hatua ambayo ilisemekana kuwa huenda ikavuruga uadilifu wa uchaguzi huo.
This agent comes, stands up at the polling center. They are told you don't have original oath of secrecy, you don't have original agent accreditation form, you don't have the badge. My question is, is it possible that you can have a pre-verification on a day before, maybe for the oath of secrecy and the agent form, so that the only thing that's retained by the commission, by the returning officer, is a badge?
It is not the intention of the policy to kick out any agent of any political party or candidate. And if the allegations of agents being kicked out, then the commission needs to be alerted, the presiding officer needs to be alerted, the county election manager needs to be alerted so that action is taken against those POs.
Wakati wa mkutano huo uliochukua muda wa saa 4, tume hiyo ilijipata pagumu ilipotakiwa kuelezea madai kuwa iliwaajiri maafisa wake wa uchaguzi kwa misingi ya kijamii.
Out of 580 key personnel at the constituency level, we have nearly 100 from one community. I have the figures.
Can we answer?
Yes, I have the figures. I have the data. I have compared.
Let's not politicize the staff of IEBC.
IEBC sasa inatarajiwa kukutana na wataalamu wa kiufundi wa waniaji wa urais kujadili kuhusu dosari zozote ambazo huenda ziko kwenye mfumo wa kiteknolojia utakaotumika katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.